Na ndugu yetu, karibu sana, na leo tuna tukaangalie, inawezekana ukawa umeona dalili fulani kwenye mwili wa kuku au mabadiliko fulani afu usijue kwamba ni ugonjwa. Tuna tukaona leo dalili 10 ambazo unaweza ukaziona kwenye mwili wa kuku wako na ukajua moja kwa moja kwamba huo ni ugonjwa, na wewe ukachukua tahadhari mapema sana kwa kuwapa dawa kuku wako, na utaweza kuokoa kuku wako kutokana na vifo, kwa sababu wafugaji wengi huwa tunaanza kuhangaika dawa, lakini ugonjwa wa kuku au tayari umeshamshambulia kuku kiasi kikubwa sana, na hii inaweza kupelekea hasara kwako wewe, kwa sababu kuku anaweza wakafa au wakafa kuku wako na itakuwa ni hasara kwako. Sasa lazima ufahamu kwamba ukiona dalili fulani mapema kabisa ni vizuri zaidi au duka la mifugo kwa ajili ya kupata hizo dawa kwa ajili ya kuku wako, au ukamwelekeza muuzaji au daktari utakayemkuta pale kumwambia kwamba kuku wangu ni mwa dalili hii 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 na hii, basi itakusaidia wewe kwa ajili ya kupata hiyo dawa. Twende tukaona hizi dalili 10 kwa kuku ambazo ni magonjwa mbalimbali katika mwili wa kuku.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Ndugu yetu, kuku ukiona anatoa machozi kwenye macho basi, au jicho linatoa kama maji kama machozi hivi, ndugu yetu usiumize kichwa sana. Hii ni dalili ya mafua ya mwanzoni kabisa kwa kuku wako, na wewe ukimpa tu dawa za mafua au kikohozi basi ataweza kuacha hiyo hali, lakini kama utachelewa basi ataweza tatizo likawa kubwa zaidi na inaweza kapelekea changamoto kubwa katika kumtibia kuku wako kutokana na mafua na kikohozi. Kwa hiyo ukiona dalili kama hiyo basi ujue kabisa ni dalili ya awali kabisa ya mafua. Au kuku wako anatoa uchafu mweupe kwenye jicho lake, na huu uchafu unakuwa kama ugali hivi. Haya ni matatizo ya vitamini kwenye mwili wa kuku, upungufu wa vitamini, hasa hasa vitamini A. Kwa hiyo hakikisha basi unawapa kuku wako vitamini kwenye maji, lakini uwafungie basi majani au mboga mboga zile waweze kudonoa au waweze kula. Itawasaidia sana sana katika kuimarisha jinsi gani kuweza kutatua changamoto hii. Sasa unatakiwa hakikisha basi unaondoa uchafu uliopo kwenye jicho la kuku na unawapa hizo vitamini kwa ajili ya tatizo la vitamini. Lakini pia kama kuna dalili zingine za mafua au kikohozi, basi ni vizuri zaidi ukatumia dawa zote mbili, ukaondoa ukasafisha hilo jicho, lakini ukawapa vita mafua au kikohozi, kwa sababu magonjwa haya huwa yanaambatana kwenye mwili wa kuku au kwenye jicho la kuku. Naam, na jambo la tatu au ugonjwa wa tatu ndugu yetu ni vipele. Vipele vidogo vidogo vinatokea kwenye upanga au maeneo kwenye uso wa kuku au kwenye mashavu. Matatizo haya yote haya ni matatizo ya ugonjwa wa ndui kwa kuku wako. Ugonjwa wa ndui ndugu yetu hauna tiba. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukazingatia chanjo ya ndui, lakini kwa kufuata masharti ya chanjo ya ndui, namna gani ya kuweza kuchoma chanjo ya ndui, namna gani ya kuweza kutumia chanjo ya ndui, na ratiba ya chanjo ya ndui ipoje. Yote ipo kwenye video ambazo zinaelekeza ratiba za chanjo za kuku kuanzia siku ya kwanza kifaranga hadi kuku unapoenda kumuuza au anapokuwa mkubwa. Ni chanjo zote ambazo unatakiwa uzitumie, lazima uweze kuzifahamu wewe kama mfugaji. Kuvimba sasa maeneo ya kwenye unyayo kunakuwa kama na kitu cheusi hivi. Haya tushaelezea ni tatizo la bumble foot, na magonjwa kama haya huwa yanasababishwa na bakteria, na wewe kama mfugaji ukiona changamoto kama hizi ni vizuri zaidi kwanza ukatoa taarifa kwa mtaalamu wa mifugo aweze kukusaidia, lakini vile vile lazima ufahamu namna gani ya kuweza kutibia tatizo hili wewe mwenyewe kama kwa huduma ya kwanza unaweza kumsaidiaje kuku. Video zetu zipo za kuelezea hiyo changamoto ya miguu kuvimba au bumble foot ambayo inapatikana kwenye unyayo wa kuku. Kwa hiyo fuatilia video zetu uweze kujifunza zaidi. Ndugu yetu, uso kuvimba kwa kuku, maeneo ya kwenye uso chini ya jicho kunakuwa kuna vimba hivi. Matatizo haya ni matatizo ya mafua na hasa mafua makali kwa kuku. Kwa hiyo kuku akipatwa na changamoto kama hiyo ya mafua makali, basi eneo la kwenye uso au kwenye jicho kwa chini kwenye mashavu huwa kuna vimba kwa kiasi kubwa sana, na hii ni vizuri zaidi ukawapa tiba ya kikohozi au ya mafua kwa kuku wako. Ndugu yetu, kinyesi cheupe kugandia eneo ya nyuma au sehemu ya haja, hasa hasa kwa kuku wadogo, kwa vifaranga. Tatizo hili ni changamoto kubwa sana na pullorum inaitwa, na Ni wewe sasa kuhakikisha basi unawalea vifaranga vyako katika mazingira ya usafi, lakini pia ukipata changamoto kama hii basi lazima ukafahamu namna gani ya kuweza kumtibia kifaranga ambaye ana changamoto hiyo. Video zote tumeeleza kwenye chaneli hii hii ambayo itakusaidia kuokoa vifaranga vyako kutokana na vifo mbalimbali, hasa hasa vile vifaranga kuanzia wiki ya pili pale wanapataga na hii changamoto ya kinyesi kugandia nyuma. Ni matatizo fulani ya jamii fulani ya typhoid ambayo inapelekea vifaranga hivyo na husababisha vifo kwa kiasi kikubwa sana kwa kuku wako. Naam, kinyesi cha kuwa cheupe, lakini kuku ana dalili ya kutetemeka na anakuwa na anashindwa kupumua vizuri. Matatizo yote haya ni matatizo ya ugonjwa ambao unaitwa gumboro kwa kuku. Inapelekea sana sana kuku wadogo, hasa hasa kuanzia wiki ya 3 hapo au wiki ya 4 huwa wanapataga hii changamoto, lakini ikikosekana hapo basi kuanzia wiki ya 4 mpaka wiki ya 8 huwa wanapataga sana hizi changamoto za matatizo hayo ya gumboro kwa kuku. Sasa ugonjwa huu ndugu yetu ni miongoni mwa magonjwa ambayo ni hatari sana kwa kuku wako na miongoni mwa magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi. Sasa magonjwa kama haya huwa kutibia na kwa kazi sana. Kwa hiyo jitahidi upate chanjo ya gumboro na ufahamu chanjo ya gumboro inachanjwa kuanzia siku ya ngapi na siku ya ngapi. Chanjo ya gumboro ndugu yetu inachanjwa mara mbili kwa kuku. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukazingatia huo muda. Fuatilia video zetu, ratiba ya chanjo kwa kuku wako kuweza kuhakikisha basi unawapa kuku wako chanjo hiyo ya gumboro, wasije wakapata ugonjwa huo wa gumboro. Ndugu yetu, vile vile kuna kwa kuku, kwa sasa kwa kuku wakubwa kunakuwa na changamoto ya kinyesi kugandia sehemu ya nyuma au kuchafuka sehemu ya nyuma, na kinyesi kile kinakuwa na rangi kama nyeupe hivi au rangi kama ya maziwa, huwa inatokea kwa kiasi kubwa sana. Matatizo haya ni matatizo ya typhoid kwa kuku wako na inapelekea kiasi kubwa sana kuku kuweza kufa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukafahamu namna gani ya kutibia tatizo hili la typhoid kwa kuku wako ili uweze kuokoa au kuku wadogo kushusha mabawa vyako vikaanza kushusha mbawa au wakaanza kujikunyata hivi.
Naam, kuna changamoto ya kifaranga.
Matatizo kama haya ni matatizo ya coccidiosis au kuhara damu kwa kuku, ni mabaya sana na ni matatizo ya matumbo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawapa tiba mapema au kuwapa kinga mapema kutokana na magonjwa haya ya coccidiosis au kuhara damu kwa vifaranga au kwa kuku wadogo. Getu ukiona kuku anazungusha kichwa au anachezesha kichwa, ni matatizo ambayo huwezi kuyaona mara kwa mara, lakini huwa yanatokea. Ni dalili za awali kabisa za magonjwa ya mafua kwa kuku wako. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo, kuku anachezesha kichwa hivi, sio anazungusha au anapinda kichwa, hapana, huwa anachezesha kichwa kama anazunguka hivi. Kama ukiangalia kuku huyo hapo, ya huyo mwangalia hapo, unaona kabisa huyo kuku, basi hii ni dalili pia na mafua au tatizo la kikohozi au mafua makali ambayo yanamnyemelea kuku wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawapa tiba mapema sana. Leo tumeona hizo dalili 10 au magonjwa 10 kwa kuku wako na namna gani utakavyoweza kuyatibia au kuchukua hatua za kuweza kuwasaidia kuku wako waweze kupona kutokana na magonjwa hayo tuliweza kuitambua hapa. Na hii itakusaidia wewe kama mfugaji uweze kuyatambua magonjwa hayo na kuchukua tahadhari mapema sana kwa ajili ya kuku wako, na itakusaidia sana katika shughuli zako hizo za ufugaji. Sasa kama kuna sehemu ambayo hujaielewa au kuna swali lolote ambalo wewe unahisi basi linakutatiza, au kuna ugonjwa ambao tumeusema hapo au kuna dalili ambayo tumeisema hapo hujaweza kuelewa vizuri, basi unaalikwa kwa kucomment hapo, kwa kuandika swali lako au chochote kinachoweza kukusibu katika shughuli zako hizi za ufugaji, basi na sisi tutaweza kukujibu kwa kukusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha basi unaondoka na hiyo changamoto ambayo inakukabili. Tukutakia kila la heri, hadi wakati mwingine. Bye bye.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.